Loveness ameanza kupokea mateso makali ambayo yanaweza kumpa ulemavu hapo baadaye. Mfano, kuna hili kofi ambalo amechapwa na mke mtarajiwa wa Kelvin. Kwa kifupi, nahisi Loveness baada ya kutoka hapo ameenda kuchomoa meno kadhaa ambayo yameng'ofoka. Muda huo Kelvin roho inamuuma sana na hana namna ya kufanya, maana hajahusika katika kumleta Loveness hapo nyumbani kuwa kama mfanyakazi. Upande wa baba na mama wa Kelvin wameshapanga safari ya kwenda kutoa mahari ili Kelvin aoe moja kwa moja. Sasa tulishuhudia kumwona Kelvin akiwa anamjuza mama yake kuwa wazazi wana uwezo gani ama uhuru gani wa kuweza kumchagulia mwanamke ambaye Kelvin inabidi amuoe ama anatakiwa amuoe. Na tena mama Kelvin akaonesha hali ya ukandamizi au ukandamizaji kwa Kelvin punde baba alipotaka kujua je, mwanae Kelvin anaelewa juu ya ujio mpya wa tukio la ndoa hapo baadaye. Tukashuhudia kuona mama Kelvin akiwa anajibu chapchap ili kuhamasisha ama kumhamisha mzee katika uwepo wa kitu ambacho kinaendelea ili awahi kuondoka, huku akiahidi kutekeleza mazungumzo mazuri na mipango yote iliyopo itakaa sawa na kila kitu kitakuwa kwenye mfumo sahihi. Upande wa Kendi anapoelekea lazima atakuja kudundia pua. Hiko kibwana ambacho kinamzuzua Kendi na kinamfanya asishiriki baadhi ya matukio, ipo siku kinaweza kumwacha then Kendi akaona bora aokoke. Je, kwenye next episode kukoje? Ingawa kama huku mwanzo tunaona kama kuna mazingzong, usijali, Timothy nipo hapa, ngoja nikunoe ubongo ili uelewe ipasavyo. Kupitia matukio kadhaa yanaonyesha kuwa Kelvin anampenda Loveness. Kwa mfano pale ambapo mama alionyesha kumfokea Loveness baada ya kuonekana amechelewesha chakula mezani. Then tukio la pili ni hili hapa ambalo Kelvin alionekana akiwa anaomba kuuliza swali ni lipi sahihi kati ya kuchaguliwa mchumba pamoja na kuto kuchaguliwa, yani ukachagua mwenyewe. Isitoshe, mwanzo wa maongezi Kelvin alianza kusema kwenye vazi la mfanyakazi kuna rangi zinafanana na moja ya mavazi ambayo yeye amevaa. Hii pia ilikuwa ni dalili tosha kuwa Kelvin anampenda sana Loveness. Tukio la tatu ni hili hapa ambapo Loveness alikuwa anapigwa kofi moja matata linaitwa amsha akili. Tulimwona Kelvin akiwa na mstuko kuwa kile kitendo kinamuuma sana, ila atafanyaje? Hata akisema amtetee Loveness bado haitasaidia kwa sababu hana mchango wowote katika kumfikisha mfanyakazi huyo hapo nyumbani. Dhumuni la kukupitisha kwenye haya matukio ni kukupa swali, je, unafikiri kwa matukio hayo yote Kelvin atakubali kumwoa mwanamke ambaye ni katili kiasi hiki ikiwa Loveness yupo? Hivyo kwenye next episode kunaweza kukawa na mzozano mkali sana, hasa Kelvin akikataa kumwoa huyu mwanamke katili kiasi hiki na kutaka apewe nafasi ya kuchagua mtu ambaye anampenda ili aweze kumwoa. Safi, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Mke mtarajiwa wa Kelvin aka Mama Makofi hapa mwisho ametamka kauli moja nzito kwa kiasi chake kuwa hii vita haitaishia hapa, maana yake mateso na manyanyaso mazito yatakayoambatana na misimango yanamjia Loveness. Je, Kelvin yupo tayari kuona anachokipenda kinateswa ama vipi? Hivyo kwenye next episode yawezekana Kelvin akaanza kusimama upande wa Loveness na kumtetea ili kupunguza maumivu ambayo anayapata, na hapo ndipo pataibuka mengi yatakayotengeneza vita moja nzito ambayo haina mfano. Then prediction review ya tatu, nimeshindwa kujua nini tafsiri ya Mama Kelvin kumfokea binti yake Kendi kuwa ana tabia za hovyo, wakati mkwe ambaye wanamngoja ili awe mke wa Kelvin mavazi anayoyavaa hayatofautiani na Kendi. Tena wakati anamleta mama mkwe kaja amevaa hovyo sana. Sasa sijui macho ya wazazi wanaona nini, ila mimi nimegundua kitu. Yawezekana utajiri walionao kutoka pande zote mbili ndio sababu ya hayo yote. Sasa Kelvin hayupo tayari kumwoa Nasra. Je, itakuwaje hapo mbele? Ingawa Nasra alishamtamkia Kelvin mara mbili kuwa kuachana kati ya mimi na wewe haitawezekana. Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu, maana kama utapata uhondo halafu usijue kwa Timothy anakunoa ubongo kwa mlengo upi, utapata shida kidogo, but usijali, nipo hapa kwa kutuliza haja na kiu ya kile ambacho unakihitaji.
Sasa tuende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Kelvin anamwonea huruma Loveness, and muda huo huo nimeumizwa sana na kitendo cha Loveness kupigwa kofi zito bila huruma. Hii inauma sana. Then nikapenda jinsi ambavyo Mama Kendi amekaa na mwanaye kisha kumwonya aache hizo tabia, maana anapoelekea anaweza kudundia pua. So far sijapenda jinsi ambavyo Mama Kelvin anamnyanyapaa Loveness kwa kutaka afanye kila kitu kwa haraka, mwishowe apike chakula kibichi then wamuone kama vile hana kitu. Finally, hebu niambie kwa sasa Kelvin afanye nini ili walau awe sawa, maana Kuba linamtesa sana. Na je, ndoa kati ya Nasra pamoja na Kelvin ipo ama haipo? Drop comment yako, mimi nipo hapo kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia kuandika matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.